Siku ya leo ni siku ya neema, siku ya baraka kubwa, kwa sababu tukio hili ni tukio la kimungu. Tukio hili linalofanyika hapa ambalo dada yangu Doris unalifanya kwa ajili ya wananchi wa Rufiji ni tukio la kimungu kabisa, kwa sababu umekuja kuwashika wale wenye uhitaji, umekuja kuwashika watoto wachanga ambao hawa sisi tunasema ni malaika, lakini umekuja kuwashika mkono wananchi wa Rufiji wenye uhitaji mkubwa. Tunakushukuru sana sana sana, tumpigie makofi mengi sana Dada Doris. Doris, leta taasisi ya Doris, eh? Taasisi ya Doris, na wewe mwenyewe ukiwa kama mtendaji mkuu, kama sijakosea, ni wadau wa kweli. Unajua kuna wadau wengi kujitokeza na wengine dhamira yao huwa ni kutafuta fedha, lakini wewe upo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uhai wa Watanzania unaimarika na unaendelea kudumu. Tunakushukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Naomba nichukue fursa hii kukushukuru. Umekuwa nasi Ofisi ya Rais TAMISEMI, umekuwa na Wizara ya Afya katika nyakati zote, tunakuona ukiwa mstari wa mbele katika matukio mbalimbali. Hapo Mheshimiwa Rais pengine huwa mnamwalika, anashiriki moja kwa moja katika matukio ambayo umedhamiria kwenda kuwasaidia watoto njiti. Tunahitaji Waswahili ambao hawajatimiza muda. Umekuwa ukiwashika mikono watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati, na wewe ukiwa sehemu ya watoto hawa. Sasa umesema kwamba na wewe ulizaliwa kabla ya wakati, wewe unarejesha kwa Mwenyezi Mungu namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekunyanyua, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwezesha, namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekukarimu, na wewe unarejesha kwa Mwenyezi Mungu kuwashika mkono watoto hawa. Na leo ukaona ni muhimu kuja kwetu Rufiji kutushika mkono. Kwa niaba ya wananchi wa Rufiji, nikiwa mwakilishi wa wananchi hawa, tunakushukuru sana na tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Umesema hii ni hospitali ya ngapi? 86. Ninakuomba usiishie 86. Nenda kabisa kila nchi, katika kila mkoa wa nchi yetu hii Tanzania, nenda kila wilaya, wale utakapoweza kufika, nenda washike mkono. Watanzania wana uhitaji sana wa kusaidiwa, na ni jukumu hili la kila mmoja wetu kuona umuhimu huu. Si kwamba hatuna Watanzania wenye uwezo wa kuyafanya mambo haya, wapo, lakini kila mtu anaangalia maisha yake na familia yake. Wapo Watanzania wenye fedha nyingi, wenye mabiashara makubwa, wengine mabilionea, lakini si kila mmoja ana wito wa kwenda kuwashika mkono masikini, yatima au wale wasiojiweza kupata huduma hizi muhimu kwa taifa letu. Nalisema hili kwa msisitizo kwa sababu tumeona tunao watu wengi, taifa hili lina mabilionea wengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini tuna watu wengi wenye uwezo na ufahamu ambao wanaweza kuandika maandiko tukapata fedha nyingi, lakini si kila mmoja amedhamiria kwenda kuwasaidia watu. Si kila mmoja. Inataka moyo, inataka kujitoa, lakini pia inataka kufikiri kwamba kuna kesho. Haya tunayofanya leo, pamoja na kwamba ni msaada, lakini ni ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nakuthibitishia hili, kwa sisi wenye imani tunatambua umuhimu wa kazi hii kubwa na kazi nzuri unayoifanya kwa Watanzania. Ninakushukuru sana. Nimesema nisisitize kwa sababu mimi ni nani unidhamirie kufika Rufiji kuja kuwaona Wandengereko wenye shida zao, ukasema ufike hapa, na bahati nzuri ulipita miaka mingi iliyopita. Sasa leo umekuja umejionea tofauti ya Rufiji uliopita miaka 7 iliyopita. Na sisi tunataka tukwambie kwamba hatujafika tunakotaka kwenda, bado hatujafika, bado tumedhamiria kwenda mbali. Na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hata pale ambapo tumekuwa na ndoto za kufanya vizuri, basi na yeye anatushika mkono. Mafanikio haya yote ni kwa sababu tuna rais msikivu, rais aliyewadhamiria Watanzania, rais wa wanyonge, rais ambaye ametamani kumuona kila Mtanzania na furaha, rais ambaye ametamani kuona afya ikiimarika ya kila Mtanzania katika nchi hii, katika vijiji na vitongoji, katika maeneo ya mbali kabisa ya uwanda ambao pengine Watanzania wale wasingeliweza kupata huduma, sasa rais wetu anawafikia.
Tukipiga hesabu ya kazi kubwa ambayo rais ameifanya, tutaizungumza hapo mbele, lakini itoshe kusema tunakushukuru sana sana, na tunawaomba wadau wengine wa maendeleo, karibuni tuwafikie Watanzania. Kwa wale wenye uwezo, karibuni tuwafikie kama ambavyo taasisi ya Doris au Doris Foundation inavyofanya kazi kubwa na kazi nzuri kwa Watanzania, yeye akishirikiana na wadau wengine ambao wamewaleta hapa Aga Khan, hospitali ya Aga Khan, lakini pia na wadau wengine hawa Apoteka. Na nimefurahi kusikia kwamba ulifanya tafiti zako za shahada ya tatu PhD ukiwa hapa Rufiji. Tunakushukuru sana, na Warufiji wamekupa neema na rehema, kwa sababu baraka za kuwahudumia Watanzania wa Rufiji leo hii umefanikiwa kupata PhD yako, na sisi tunakushukuru sana. Tunakuomba endelea kutumia umri wako kuwasaidia Watanzania. Utumie umri wako kusaidia Watanzania. Mwenyezi Mungu atatuuliza kwa neema na baraka tulizonazo, namna ambavyo mchango wetu kwa watu wasiokuwa na uwezo namna tulivyotumia. Kwa hiyo hili ninakushukuru sana, lakini niseme tu kwamba tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya mambo makuu matatu. Wenzangu wamekwisha yazungumza, lakini na mimi nitayasema. Jambo la kwanza ni kukabidhi vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya huduma ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati, yani watoto njiti. Na hapa tumemshukuru sana Doris Mollel, vifaa alivyotuletea amezungumza, mmesikia, zaidi ya milioni 30 tunapokea leo kutoka kwa dada yetu dada Doris. Tunakushukuru na asante sana. Na vifaa hivi kama ambavyo nimesema vimefadhiliwa na yeye mwenyewe, na hajafanya Rufiji peke yake, amefanya katika hospitali zaidi ya 85, Rufiji ikiwa ni hospitali ya 86. Tumpigie makofi mengi sana Doris Mollel Foundation. Lakini jambo la pili ambalo tunakuja kulifanya hapa ni kukabidhi bidhaa za afya na vya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa unaoitwa ugonjwa, wataalamu wanasema tusiseme homa ya nyani, lakini ndio hivyo hivyo tena, ugonjwa wa mpox au homa ya nyani. Na ninapenda kusisitiza kwamba, na hili kila mmoja alitambue, ugonjwa huu upo mlangoni kwetu katika mipaka karibu na tulipo Tanzania, haujaingia Tanzania, lakini uko nchi za jirani. Na mimi kama waziri ninayesimamia afya ya msingi, naomba niwatangazie Watanzania kwamba tuko salama. Ugonjwa wa homa ya nyani haujaingia Tanzania, na kwa makubaliano ambayo mimi mwenyewe tumeyafanya pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika kikao tulichomaliza wiki iliyopita, tumekubaliana kuimarisha ulinzi na usalama katika mipaka yetu kote nchini. Mipaka yetu iwe salama. Kwa hiyo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakiwa ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika mikoa na wilaya, tumekubaliana waende wakaimarishe misingi wa ulinzi na usalama katika mipaka ili ugonjwa huu usipenye na kuingia Tanzania. Niliwaambia wiki iliyopita kwamba kwa namna ya malezi ambayo baba wa taifa ametupatia Tanzania, ugonjwa huu ukiingia Tanzania utakuwa ni tofauti na nchi nyingine, kwa sababu Watanzania tuna upendo, tunapendana. Usipokwenda kwa mjomba utakwenda kwa shangazi. Wenzetu mataifa mengine hayo mambo hakuna, mambo ya kutembeleana hakuna, mambo ya kujuliana hali hakuna kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo usambazaji wa ugonjwa huu kama ukiingia Tanzania utakuwa ni haraka sana kusambaa kila kona ya nchi yetu. Na ndio sababu maelekezo yangu kama waziri wa nchi nimewaelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuimarisha ulinzi katika mipaka yetu. Kila anayeingia na kutoka tuhakikishe kwamba amekaguliwa, amepimwa na tumejiridhisha kama si mgonjwa ndipo aruhusiwe kuingia nchini. Asiruhusiwe mtu yeyote wa raia wa nchi nyingine kuingia nchini bila kufuata misingi ya afya ambayo Wizara ya Afya imeitoa, taratibu zile ambayo Wizara ya Afya imekwisha zitoa. Na mimi na waziri wa afya tunashirikiana kwa karibu. Jana nilikuwa na kikao naye jioni na nimesafiri asubuhi hii kuja hapa Rufiji. Naweza kuona umbali wa Dodoma kufika hapa. Lakini jana jioni tumefanya kikao mpaka saa 11 mimi na waziri wa afya kujadili mikakati ya namna gani tunaweza kushirikiana mimi na yeye kuhakikisha kwamba magonjwa ya mlipuko, magonjwa ambayo yanasambaa kutoka eneo moja kuingia eneo lingine, tunayadhibiti kwa pamoja, kwa sababu dhamira yetu yote ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama. Lakini kwa sasa Tanzania ni salama, hatujaathiriwa wala hatujaingia ugonjwa huu wa Mpox au homa ya nyani haujaingia nchini mpaka hivi sasa nimesimama katika jukwaa hili. Tunatambua kwamba tunayo magonjwa mengine ya mlipuko ambayo yameshaingia nchini, ugonjwa wa kipindupindu, lakini tumeweka mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba ugonjwa huu wa kipindupindu pia tunaudhibiti. Pwani nadhani hatujapata kesi mpaka sasa. Pwani hatuna kesi. Tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumpigie makofi mengi Mkuu wa Mkoa wa Pwani. Lakini jana Morogoro tumepokea kuna kesi karibu tatu nadhani mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Simiyu ndio unaongoza. Jana tumepata kupokea kesi za wagonjwa wa kipindupindu 25, lakini baada ya mikakati na maelekezo yangu kwa mkoa kuhakikisha wanapambana na kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu kwa mkoa wa Simiyu, ambapo huko nyuma kesi zilikuwa ni 40 mpaka 60. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuanza mikakati na nimewapa wiki 3 kuhakikisha kwamba ugonjwa wa kipindupindu wanaudhibiti kwa mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau ambao leo hii mmejitokeza kutusaidia vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huu wa homa ya nyani. Tunawashukuru sana Aga Khan kwa kazi hii, kazi nzuri. Tumpigie makofi mengi sana Aga Khan. Asanteni sana. Natambua kwamba vifaa viko pale Ikwiriri, mtakwenda kunikabidhi tutakapofika pale Ikwiriri. Na vifaa hivi mkurugenzi wa afya ofisi ya Rais TAMISEMI utaweka utaratibu, Rufiji wabaki navyo kidogo na vingine viende katika mipaka ya nchi yetu, kwa sababu vilivyopo mlivyotuletea Rufiji ni vingi sana. Kwa hiyo na sisi Rufiji ni wakarimu sana, tunasema hatutakaa navyo vyote, kwa sababu maana yake vitakaa tu store. Mtaweka utaratibu ili mganga wa wilaya abaki na vile vichache hapa Rufiji, na vingine maelekezo yangu viende kwenye mipaka ya nchi yetu, katika hospitali zilizopo kwenye mipaka ya nchi yetu. Mtaweka utaratibu mzuri katika eneo hilo. Jambo la tatu ni naomba niwajulishe kuwepo kwa uchunguzi wa afya kwa wagonjwa kwa magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza utakaofanywa na halmashauri ya wilaya Rufiji kwa kushirikiana na taasisi ya Aga Khan. Nadhani hili linaendelea pale Ikwiriri, na ninawaomba basi hakikisheni kwamba kila Mtanzania wa Rufiji amepata huduma hii. Ndugu wananchi, mabibi na bwana, nitumie fursa hii pia kuzungumza kuhusu hali ya afya ya uzazi na mtoto katika nchi yetu. Tanzania imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza kiwango cha vifo vya wajawazito vinavyotokana na matatizo ya uzazi kutoka wastani wa vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2015-16 hadi kufikia wastani wa vifo 104 kwa vizazi hai 100,000 kwa mwaka 2022. Hii ni hatua kubwa sana, tujipigie makofi, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Na hapa ninawapongeza mkoa wa Morogoro, wao hakuna kifo hata kimoja. Kwa hiyo Morogoro wao wanafanya vizuri sana, na ninaamini mkuu wa mkoa wa Pwani amesikia, atajipanga na timu yake kuhakikisha kwamba na Pwani tunakuwa salama. Lakini pia idadi ya mkoa wa Pwani huwezi kufananisha na mikoa mingine. Nakupongeza sana mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana. Pia vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vimepungua kutoka vifo 67 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2015 2016 hadi kufikia vifo 43 kwa vizazi hai 1000 mwaka 2022. Ninaamini takwimu hizi tukipiga hesabu kwa mwaka huu, mganga mkurugenzi wa afya, tutakuwa tumeshuka sana. Tutakuwa tumeshuka sana. Na nendeni mkafanye tafiti hizi ili tuweze kujua idadi kwa mwaka huu tulionao 2024. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa za uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya uliopelekea kupungua kwa kiwango kikubwa vifo vya mama wajawazito vinavyotokana na matatizo ya uzazi na vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5. Na juzi tumekubaliana kwenye kikao chetu kwamba waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya wataweka jitihada kumaliza kabisa tatizo hili. Na sitegemei kwa Rufiji tatizo hili kutokea. Sitegemei.
Kwa hiyo maana yake mganga wa wilaya una kazi ya kuhakikisha unapita kwenye vituo vyako vyote vya afya. Una kazi ya kupata taarifa kutoka kwenye zahanati zote za wilaya hii ya Rufiji. Kila siku ya Mungu isisikie Mrufiji hakuhudumiwa vizuri na hakuna sababu. Usisikie kuwa wilaya utaweka utaratibu kuhakikisha kwamba kila anayekwenda kupata huduma anapata huduma sahihi. Asiulizwe maswali maswali mengi. Asiulizwe maswali maswali mengi. Anapokuja kupata huduma anakaribishwa tena kwa bashasha kabisa, kwa tabasamu. Na haya ndio tuliyokubaliana pale Dodoma hivi juzi. Sitegemei kuona Mrufiji anakwenda kupata huduma au Mtanzania katika mikoa yote 26 ambako mimi nasimamia akagubudhiwa, akadharauliwa au akafanywa vitendo ambavyo havifai kwa taifa letu hili Tanzania. Mategemeo yangu, kila anayekwenda kupata huduma ya afya, kama ni kwenye kituo cha afya, kama ni zahanati, kama ni hospitali za halmashauri, kama ni hospitali za wilaya, kama ni za mkoa, kila mtoa huduma aende akatoe huduma hii kwa kila Mtanzania kwa wema, akimkaribisha vizuri na kumsikiliza kero yake na kumhudumia mara moja. Haya tumekwisha kubaliana na tumepeana mipaka kwamba yeyote atakayeshiriki kufanya uzembe, wananchi asipate huduma vizuri, ikapelekea uzembe wa kifo cha Mtanzania yoyote, hospitali yoyote, maana yake mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa na watengua kesho yake. Na hili tumeshakubaliana na sitarudi nyuma kwenye hili. Nadhani umenisikia Dr. Mfaume. Nikisikia popote Mtanzania amekwenda kupata huduma hajapata huduma vizuri, nitachukua hatua. Nikisikia popote Mtanzania au mama mjamzito amefariki kwa uzembe au mtoto amefariki kwa uzembe kwa sababu hakuhudumiwa au hakupewa rushwa mtoa huduma, kama iliyotokea kule Kahama na maeneo mengine, maana yake wahusika wote pale watakuwa hawana kazi tena. Mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa nitawatengua mara moja, wala sitanii. Na wale waliohusika katika eneo hilo, taratibu za kinidhamu, tutachukua taratibu za kinidhamu sisi kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuhakikisha yeyote aliyefanya uzembe, mama mjamzito akafariki, mtoto akafariki, yeyote aliyefanya uzembe, au ni daktari au na digrii 1, digrii 2 au digrii 3, tutakamata cheti chake, hatafanya kazi tena katika nchi hii, au hata akitoka nje ya mipaka ya nchi hii hataruhusiwa kufanya kazi yoyote ya uganga au kutoa huduma katika sekta ya afya. Maana yake cheti chake itakuwa ni kama pambo, anaweza kupamba nyumbani kwake, wala hatuna tabu, lakini hataruhusiwa kufanya shughuli yoyote ya kutoa tiba nchini na nje ya mipaka ya nchi hii. Tutakansel kila kitu, na ndio utaratibu, na wao wanajua, wana viapo, wanajua. Na hayo ndio maelekezo yangu. Kwa hiyo mkurugenzi wa afya yasimamie bila kurudi nyuma. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Tanzania anapokwenda kupata huduma ni lazima asikilizwe, ni lazima ahudumiwe vizuri, kwa sababu hawa ndio wanaotufanya sisi tuendelee kufanya kazi. Bila wao wananchi hakuna nchi, bila wananchi hakuna serikali. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kila mtumishi ni lazima tujishushe, na sitanii kwenye hili, sitanii hata kidogo. Atakayejiingiza kwenye mtego huu kesho yake hana kazi, wala sitanii. Kama ni mganga wa wilaya tumewapa mpaka magari, tutawanyang'anya magari na tutawarudisha kwenye nafasi zenu za kawaida, kuwa daktari wa kawaida. Wala sina mchezo kwenye hili. Au ni mganga wa mkoa, nitafanya hivyo hivyo, na kwa sababu ni mamlaka yangu nitatengua siku inayofuata, naweka pembeni, tunaweka mtu mwingine kufanya kazi kuwahudumia Watanzania katika eneo hilo. Ili sitanii. Na tumeshakubaliana mkurugenzi wa afya mwende mkalisimamie, na naibu katibu mkuu afya, kaeni na wataalamu, zungumzeni nao, wale wenye changamoto wasikilizeni, tatueni changamoto zao. Kama madaraja, rais wetu amekwisha pandisha madaraja. Yule ambaye hajapanda madaraja mleteni tumpandishe daraja. Kama ana sifa na ni haki yake kupandishwa daraja, wapandishwe madaraja. Yule kupandishwa mishahara, leteni tushughulikie apandishwe mishahara. Usiwe na changamoto kwamba kutoa huduma kwa sababu sina mshahara au sijapandishwa daraja. Changamoto hizi hatutaki kuzisikia.
Kwa sababu ndio maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sitanii. Hasa kipindi hiki sitanii. Nadhani mmenielewa mkurugenzi wa afya. Na nimeshakwambia na wewe mwenyewe utoke ofisini uende ukafanye kazi. Tumekwisha kubaliana. Nikirudia tena manake mimi ni kalamu. Sitasikiliza tena. Na hili nimeshamaliza. Hasa kipindi hiki tunachoelekea kwenye chaguzi, nisisikie kesi yoyote. Nikisikia nachukua hatua hapo hapo, wala sisubiri. Tumekwisha kubaliana. Kaeni na wataalamu wenu, zungumzeni, mkae pamoja, mzungumze. Kama kuna kero, changamoto, malizeni ili Watanzania wapate huduma na ni haki yao. Rais wetu kafanya mambo makubwa, ni lazima tuwape huduma Watanzania. Kafanya mambo makubwa kwenye taifa hili. Kilichobaki ni huduma, service delivery. Service delivery. Na hii Dada Doris utatusaidia wewe kupitia na wadau wengine, hebu mtusaidie, leteni semina. Moja ya changamoto kubwa tulionayo TAMISEMI, tumemaliza kila kitu. Wakuu wa mikoa wanafanya kazi nzuri, wakuu wa wilaya wanafanya kazi nzuri, wakurugenzi sasa wanafanya kazi nzuri. Changamoto tuliyobaki nayo service delivery, utolewaji wa huduma. Basi hii ndio changamoto kubwa tulionayo. Hatuna changamoto nyingine, kwa sababu kila kitu tumejipanga vizuri, kila jambo linakwenda vizuri ndani ya TAMISEMI. Na mimi nawashukuru sana wasaidizi wangu wakuu wa mikoa, wanafanya kazi nzuri sana sana. Peleka salamu hizi kwa mwenyekiti na mshauri wa mwenyekiti. Mnafanya kazi nzuri. Huo ndio ukweli au uongo jamani? Tumebakiza service delivery. Na hii mtusaidie kusisitiza sana kote mnakopita, utolewaji wa huduma. Wataalamu wetu hawa wanapaswa kujua kwamba kazi hii ni kazi, si kazi ambayo kila Mtanzania anaweza kufanya. Wanafanya wale ambao Mwenyezi Mungu amewachagua tu. Kazi mnayofanya ninyi na walimu ni Mwenyezi Mungu tu amewachagua. Mwalimu anamchukua mtoto mchanga mpaka anajua kusoma na kuandika, sio kazi ndogo. Na Baba wa Taifa alikusha tuambia zipo kazi kila Mtanzania anaweza kufanya, lakini kazi kama hizi za wahudumu, kutoa haki, hakimu, sijui walimu, ni kazi ambazo wanafanya Watanzania waliochaguliwa, sio kila mmoja. Kwa hiyo niwaombe, endeni mkazingatie haya ili mtoe huduma iliyo nzuri kwa Watanzania, huduma ambayo Watanzania wanaisubiri kwa muda mrefu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama ambavyo nimetangulia kusema, pamoja na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya uwekezaji, bado tuna changamoto ya kasi ndogo ya kupungua kwa vifo vya watoto wachanga chini ya umri wa miaka siku 28 kutoka vifo 25 kwa kila vizazi hai 1000 mwaka 2015-16 hadi vifo 24 kwa kila vizazi hai 1000 kwa mwaka 2022. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa afya kwa pamoja tunapaswa kuongeza nguvu. Na hapa ni kushukuru Doris tena kwa mara nyingine. Leo uwe tayari kupokea shukrani tu, wala usipate tabu. Vifaa hivi mnavyotukabidhi leo kwa ufadhili wenu Doris Mollel Foundation, hospitali ya Aga Khan pamoja na Apotheka vitasaidia sana kwenda kuboresha huduma kwa watoto njiti na kuchangia katika kupunguza vifo vya watoto wachanga. Ni imani yangu kwa vifaa hivi mnavyokabidhi siku ya leo vitakwenda kusaidia kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa wilaya yetu hii ya Rufiji. Pia ni wito wangu kwa wadau wengine kufanya tathmini ya maeneo ambayo wanaweza kushirikiana nasi, yani na serikali, katika hatua ambayo itakwenda kumaliza kabisa changamoto hii inayotukabili Watanzania. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama nilivyotangulia kusema, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituasa kuwa ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini pia alituasa kuwa maadui wakuu wa taifa letu hili ni ujinga, maradhi na umaskini. Mwisho wa kunukuu.
Kazi inayofanywa leo au nukuu hizi ambazo
tumezisikia
zinatekelezwa kwa vitendo na rais wetu
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Tumpigie makofi sana rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu.
Uwekezaji katika sekta ya afya tumeuzungumza mara kwa mara. Mkuu wa mkoa amezungumza yale yaliyofanyika katika mkoa wetu huu wa Pwani. Lakini nataka niwaambie, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia umefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha miaka mitatu. Zipo hospitali zimejengwa mpya, lakini ukarabati mkubwa umefanyika katika hospitali mbalimbali. Jumla ya hospitali mpya zimejengwa ni 127 nchi nzima za halmashauri. Lakini zaidi ya hospitali kongwe 50 zimekarabatiwa ikiwa ni pamoja na hii hospitali ya wilaya Rufiji. Labda nikufahamishe tu Doris, hospitali hii ilijengwa mwaka 1963 na baba wa taifa. Na wakati inajengwa hospitali hii ilikuwa inatoa huduma kwa wananchi wa kuanzia Mafia. Mafia ilikuwa Rufiji wilaya moja. Kibiti ilikuwa Rufiji wilaya moja. Hii yote ilikuwa Rufiji. Kwa hiyo watu wa Mafia walikuja hapa toka mwaka 63, 1963, 1963. Kilwa hapo mwanzoni wote walikuwa wanakuja hapa. Lakini lazima tuseme ukarabati au kazi kubwa iliyofanywa na Rais Samia haikuwahi kufanywa katika kipindi chote. Haikuwahi. Huo ndio ukweli. Na atakayechukia achukie, tutasema haukuwahi. Huo ndio ukweli. Hadi tulifikia wakati tukasema pengine majengo haya ya zamani tuyabomoe, tuanze upya. Au uongo jamani? Hali ilikuwa mbaya sana. Lakini tumefanya kazi kubwa sana. Sio milioni 900 tu iliyokuja hapa, fedha nyingi. Hii 900 ni ya juzi, lakini tumekusha leta fedha katika kipindi cha awamu ya sita. Na wiki ijayo pengine ninaleta milioni 800, amekuwa sema mkurugenzi wa afya hapa hapa. Hii ndio hospitali yetu ya wilaya, hatuna wilaya nyingine, ni hapa hapa, ndio makao makuu ya wilaya hapa. Kwa hiyo tutaongeza milioni 800 hapa ndani ya wiki moja, wiki mbili itaingia. Kwa hiyo mjipange namna ya kuitumia, sijui mtaitumiaje, maana naona kazi zote mmeshamaliza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.